Tanzania. Ah, ah. Ah. Kibosho. Kiswahili lugha yetu East Africa, Kiswahili lugha yetu Tanzania. Hadithi hadithi njoo utamkolea, hadithi hadithi njoo utamkolea. Sasa hapa tunataka tuimbe pamoja kidogo kidogo. Nikisema hadithi hadithi njoo, mnaitikia utamu kolea. Sawa sawa, ndugu zangu, naomba tuimbe pamoja. Ah, hey, hey. Hadithi hadithi njoo, hadithi hadithi njoo. Siwasikii, unajua sauti bado zipo chini.
Doze doze kibosho.
Tuimbe pamoja tena.
Chini chini.
Ah, hadithi hadithi njoo, hadithi hadithi njoo, hadithi hadithi njoo, hadithi hadithi njoo.
Dose, mbona kama mmegoma hivi?
Yeah, kibosho.
Eh? Jatu? Jatu? Kumbe sauti zipo eh? Sasa kama nilivyokuwa nimewaandaa kabla wageni hawajaja, sasa umefika wakati wa kusikiliza hadithi. Maana tumesema hapa leo sio mkutano wala sio nini, leo ni mazungumzo. JATU TALK ni zaidi ya mazungumzo. Twende waitikie chorus. Meza kuu, itifaki imezingatiwa, naomba mshiriki kwenye hadithi.
Tuimbe pamoja tena.
Kwa hiyo na nyinyi mtaitikia kiitikio hiki chorus. Sasa hivi uwanja ni wa kwangu. Mheshimiwa mgeni rasmi, uwanja ni wangu. Kwa hiyo na wewe unakuwa msikilizaji wa hadithi vile vile.
Ah,
Twende.
tuimbe pamoja tena. Hadithi hadithi njoo, hadithi hadithi njoo,
Tamkolea,
hadithi hadithi njoo,
utamkolea.
hadithi hadithi njoo. Ah,
Waheshimiwa wa meza kuu, nataka niwarudishe watu kwenye historia kidogo. Mambo ya hadithi yalikuwa yameachwa. Kwa hiyo kupitia JATU TALK nataka turudishe mtindo wa hadithi ili tuweze kuelewana. Kwa hiyo pale nitakapokuwa nimeteleza naomba mnisamehe, lakini nimechukua nafasi ya mjomba, ya babu. Kwa hiyo nitakuwa naweka makosa makosa njiani, kiitifaki yanaweza yasikae sawa, lakini nitaomba mnisamehe. Nikisema atokeani mnasema naam Twaibu. Nafikiri tulifanya mazoezi mwanzo, sio? Sasa kwa sababu nyinyi ni sehemu ya hadithi, naomba tumuitikie ile utamkolea. Twende.
aya, hadithi hadithi njoo, hadithi hadithi njoo, hadithi hadithi njoo, hadithi ya aya, hadithi ya
Paliwahi kutokea meli moja ya Kigiriki ilikuwa inakwenda Madagascar, ikafanya mchepuko kidogo, ikapitia katika bandari ya Salama, yani Dar es Salaam, Tanzania. Sasa meli ile ikaweka nanga, alafu wale raia wale na wakaamua watoke waende kutalii katika nchi ya Tanzania. Naomba mseme na Mtwaibu. Sasa nyinyi watu wa kamera nitawasumbua sumbua. Mimi nikienda huko na nyinyi mnanifuata kwa sababu uwanja ni wangu, sawa? Msinilazimishe kukaa mbele. Ilipotia nanga, wale watalii wakaenda kutembea. Wakatembea kwenye jiji la Dar es Salaam, Tanzania kwa ujumla. Sasa ukafika, haikuwa kwa ratiba yao, kumbuka haikuwa kwenye ratiba yao. Sasa wanataka kuondoka, ile meli ikagoma kuwaka.
Ikagoma.
Ikagoma kuwaka, wakawasha meli ikawa, na walikuwa wana mzigo wa haraka wanapeleka kule Madagascar. Naomba mseme na Mtwaibu. Wakahangaika mafundi wao, mainjinia wazungu wale, wakahangaika na mzigo unaharibika, na mzigo wa haraka hawana la kufanya, na haikuwemo ratiba ya kupitia Tanzania, haikuwemo. Wakahangaika sana.
Pembeni pale kulikuwa na mvuvi mmoja alikuwa na kimtumbwi chake. Akawaona jasho linavyowatoka wale, akawaambia shida yenu ni? Akasema meli yetu imegoma kuwaka na mzigo wa haraka sana. Naomba mseme na Mtwaibu.
Haya, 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 hadithi hadithi njoo, hadithi hadithi njoo, hadithi hadithi njoo, yo, yo.
Utamkolea ili wasilale. Akawaambia kuna mzee mmoja anaweza akawasaidia, anaitwa Mzee Mohamed Isa. Mzee Mohamed akasema Mzee Mohamed atatusaidiaje sisi?
Isa, Isa
Mainjinia wetu wazungu wameshindwa. Huyo mzee yuko wapi? Akasema huyu mzee ni mstaafu, anakaa Chanika.
yupo Chanika,
Ah! Yaani sisi mainjinia wetu washindwe, alafu huyo mzee tena mstaafu yuko Chanika, anaweza akaambia yeye ni injinia mstaafu, ana uzoefu. Ikabidi waende kumuomba. Wale wazungu wakafunga safari, wakakatiza Gongo la Mboto, wanaelekea Chanika.
wakamfuata, wakamfuata, ai wakamfuata, ai wakamfuata mzee Mohamed, wakamfuata kwake, wakamfuata kule.
Naomba mseme na Mtwaibu. Wakamkuta mzee Mohamed.
Ai,
Mheshimiwa mgeni rasmi upo? Eh bwana, unaifuatilia DC?
ai,
Wakamkuta mzee Mohamed pale amekaa kwenye mkeka wake ametulia. Akamwambia mzee, tunasikia wewe injinia, kwa hiyo na tumepata ushauri pale bandarini kwamba tuje kukuomba. Akasema mna shida gani? Akasema meli yetu imekataa kuwaka. Akasema nisubirini. Akaingia ndani akachukua kikapu, akachukua nyundo, akachukua spana yake vitu. Akamwambia twendeni. Ah! Mbona ubebi vifaa? Akamwambia twendeni. Naomba mseme na Mtwaibu.
ai wakaenda, ai wakaenda ati wakaenda bandari ya Dar es Salaam pale wakaenda.
Twendeni wote. Wakafika pale, akamwambia injinia wenu yuko wapi? Akasema huyu hapa huyu. Akamwambia hebu niambie shida ni nini? Akasema sasa wewe umesema injinia, sasa unaniuliza vipi? Meli yetu imekataa kuwaka bwana. Akaambia taratibu, twendeni taratibu, msiwe na haraka, twendeni taratibu. Mzee Mohamed akapelekwa, akamwambia twende kule chini. Akaenda mpaka pale chini. Akamwambia fungua hapa. Yule injinia akafungua. Mzee Mohamed akaingiza mkono kwenye kikapu, akachukua nyundo, akagonga.
Ai,
Meli ikawaka popo. Wale wageni wakashtuka. Sisi tumehangaika wiki na wiki, muda mrefu, wewe umekuja umegonga mara moja tu hapa imewaka, haiwezekani. Wakapiga maneno maneno. Naomba mseme na Mtwaibu
ai, hadithi hadithi njoo,
Tamkolea
hadithi hadithi njoo, hadithi hadithi njoo, siwasikii.
kwa sauti.
Hadithi hadithi njoo, wote sema hadithi hadithi, mama sema na wewe.
Tamkolea.
Hadithi hadithi njoo na mama sema.
Tamkolea.
Basi akawaambia sawa, tunakushukuru, tunaomba utuambie gharama za kuwasha meli yetu ni shilingi ngapi? Akawaambia milioni 10. Wale wakashtuka, milioni 10?
Ai,
Wakashtuka vibaya. Akasema milioni 10 kivipi?
kugonga tu
Tunaomba mchangano, tunaomba yani kugonga tu. Akamwambia tunaomba mchanganuo. Mzee Mohamed akawaandikia mchanganuo, akawaambia kugonga ni shilingi 5,000,
ya Kitanzania.
lakini kujua sehemu ya kugonga ni milioni 9,995,000.
Ai, twende hadithi hadithi njoo,
Hadithi hadithi.
Utamkolea
hadithi hadithi njoo, tamka.
tamkolea.
Karibu karibu tuzungumze Jatuto, karibu karibu tuzungumze Jatuto, karibu karibu tuzungumze Jatuto, karibu karibu tuzungumze.
Jatuto.
Sasa Vitu vingi. Kwa hiyo kama kugonga ni shilingi 5,000, maana yake mtu yoyote anaweza akagonga. Uongo kweli? Kitendo cha Jatu kuleta Jatu Talk, kumfanya muwekezaji akapata hela na mwenye hela akawekeza, ni kujua sehemu ya kugonga.
Karibu tuzungumze, ati tuzungumze mama.
Sio kila mtu anaweza kagusa wazo hili.
Yeah.
Leo hii unapotoka katika Jatu Talk, maana yake ukiwa na wazo lako ukaliweka mezani, yupo mwenye mtaji ataweka mezani. Unaweza ukawa na mtaji utaweka mezani, yupo mwenye wazo akaweka mezani. Ni sehemu ya familia. Lakini kupata kujua wapi uende ukawekeze sio kitu rahisi. Ni Jatu peke yake tunasema kula na ulipwe, wekeza na ulipwe, lima ukiwa nyumbani. Na leo tutakwenda kuhakiki kila kilicho chetu. Jatu ni zaidi ya mazungumzo.
Jatu Talk.
Yeah.
Jatu Talk.
Simama, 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 simama. Simama kidogo.
Jatu Talk. Twende wote.
Jatu Talk.
Wakina mama vigeregere. Haya, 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 twende
Jatu Talk. Jatu Talk.
Chukua kitabu chako, chukua kitabu chako, nyosha namna hii.
Jatu Talk. Jatu Talk. Yeah.
Jatu Talk.
Jatu Talk.
Haya, Jatu Talk. Jatu Talk. Jatu Talk. Jatu Talk. Wakina mama vigeregere. Twende weka
Ringa, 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 ringa.
Twende wote sema Jatu Talk. Hai
Jatu Talk. Jatu Talk.
Hai
Jatu Talk. Jatu Talk.
Shabani, Shabani, Shabani.
Jatu Talk.
Shaban bin Robert.
Yeah.
Shaban bin Robert ana usemi wake mmoja, nitausema kwa lugha. Anasema maisha hatuhesabu kwa karne na miaka, ni matendo ya wajibu sekunde ama dakika yatakayoleta thawabu kwa watu kuyakumbuka. Ndiyo maisha, thawabu na yanayohesabika. Hatuangalii umeishi karne ngapi, hatuangalii umeishi miongo mingapi, hatuangalii umeishi siku ngapi. Tunaangalia ndani ya nafasi yako ndogo uliyokuwa nayo umefanya kitu gani kwa ajili ya kubadilisha maisha ya wenzio, maisha ya Watanzania wenzio. Hongera sana viongozi wa Jatu, hongereni sana. Leo hii tunakwenda kutengeneza historia ya Watanzania kutokana na wazo dogo. Mlianza bila fedha, mlianza bila fedha, lakini leo hii tumekusanyika hapa tunazungumzia mamilioni. Hiyo ndio nafasi ya kiongozi. Mungu awabariki sana. Naomba mkae. Jatu,
Jatu Talk. Twende tena. Jatu Talk. Jatu Talk. Jatu Talk.
Jatu Talk.
Jatu Talk.
Ni zaidi ya mazungumzo.
Jatu Talk. Jatu Talk. Jatu Talk. Jatu Talk. Jatu Talk. Karibu tuzungumze. Karibu tuzungumze. Hadi karibu tuzungumze. Nasema tuzungumze. Karibu tuzungumze. Karibu tuzungumze. Karibu tuzungumze. Jatu. Ale ja. Ju. Jo. Ale Jatu Talk. Twende. Jatu Talk.
Wanaotaka kutunza, wanaotaka kutunza njooni sasa. Napokea za rangi rangi. Jatu. Napokea za rangi rangi.
Karibu tuzungumze. Karibu tuzungumze. Karibu tuzungumze. Ale ja. Ju. Ale Jatu Talk.
Asante sana kwa kutunza.
Makofi. Makofi.
Thank you so much.